Even the top.
Kenya ilikuwa na nafasi muru ya kufuata mkondo wa mwaka 2004 walipofuzu mara ya mwisho katika dimba la bara Afrika, lakini baada ya kusuasua jijini Lome, Togo, hadithi imekuwa ile ile ya kushiriki katika michuano ya kufuzu kwa kombe hilo na kuambulia patupu. Kwa takriban miaka 49 tangu Kenya kujinyakulia uhuru, imekuwa na wakufunzi 34. Nchi kama Ivory Coast inayoorodheshwa juu barani imekuwa na wakufunzi 8 tangu mwaka 1993. Wanaongoza jedwali hilo Hispania amekuwa na wakufunzi watano pekee katika kipindi hicho cha miaka 9, huku Kenya ikiwa na wakufunzi 20, na kuzua mdahalo wa iwapo Kenya inakumbwa na ugonjwa gani katika soka kiasi cha kutopata tiba. Marshall Mulwa ndio kocha wa humu nchini aliyejaribu kuhimili dau la Kenya, huku Jacob Ghost Mulee akikumbukwa kwa kupeleka Kenya katika dimba la bara Afrika mwaka 2004. Hiyo ndio mara ya mwisho Kenya ilipofanya hivyo. Marehemu Renard Fabish ni mojawapo ya wakufunzi waliopata umaarufu nchini kutokana na kuzuru kile eneo la Kenya kusaka wachezaji. Ndio Eric Cantona Ochieng, John Odhiambo na John Mo wakachipuka kutoka mashinani. Lakini sivyo mambo yalivyokuwa kwa Francis Kimanzi, huku akiegemea sana wachezaji wanaosakata soka na ligi kuu pasi na kuzuru nchi nzima na kutafuta wachezaji wazuri. Je, ni FKF iliyombana kufanya hivyo ama ni Kimanzi ambaye hakuwajibika kazini?
Yule jamaa amepewa jukumu la kuangalia mambo ya mpira, technical chairman. Ni kama kidogo tena pia na yeye hasikizani na Kimanzi.
Ikawaje kwa mfano kwamba wachezaji wengi wa timu hii ya taifa kutoka eneo moja na haswa jiji la Nairobi? Je, ni mfumo wa Kimanzi wa kutafuta na kujumuisha wachezaji ndio uliomtia kitanzi ama shirikisho la soka nchini FKF alikuwa na mikakati yoyote ya kuendeleza soka mashinani?
He's even selected players who are not even having clubs, unattached clubs.
Je, Kenya inahitaji kocha wa kigeni? Kocha ambaye hataegemea mchezaji yeyote yule. Kuna madai kwamba baadhi ya wakufunzi wa nchini wameshindwa kuhimili baadhi ya wachezaji wanaosakata soka ya ligi za bara Europa, kiasi cha wachezaji hawa kutofanya mazoezi na wenzao, kuingia kambini pasi na kufuata sheria zilizowekwa. Na ni mambo kama haya yanayokata maini wachezaji wa soka humu nchini. Hali ilikuwa si hali timu hii ya taifa ilipotua kutoka Lome, Togo. Na japo shirikisho hilo lilikuwa kimya ji kuhusiana na hatima ya kitengo cha kiufundi, huku Kimanzi akishikilia kwamba kama hatong'atuka wadhifa huo, bila shaka mfamaji haishi kutapatapa. Na pengine muda umewadia kwa wasimamizi wa soka nchini kujipa muda hata kama ni kipindi cha miaka miwili kutatua jinamizi hili la matokeo duni, kwani Kenya watanungunika hadi lini? Hassan Juma, KTN Leo.